Wa Star TV, naamini kwamba sasa hivi tupo katika zile harakati za kuweza kusherekea sikukuu ya Krismasi, siku ya kuzaliwa mkombozi wetu Bwana Yesu. Hivyo basi nikutakie maandalizi mema, na leo naamini kwamba tunaenda makanisani kwa ajili ya kukesha ili kuweza kuzaliwa pamoja na Yesu Kristo. Hivyo basi karibu kwenye kipindi kizuri cha Mama 255, kipindi ambacho tunakujia hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, tukiwa tumekubebea madini mengi kuhusu malezi, familia, wamama, watoto, vijana, wazee, lakini pia bila kukusahau hata wewe, maana wewe ni mmoja wa mshiriki wa kipindi hiki, ambapo unapo nafasi ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia daraja pekee ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Ndani ya kipindi hiki tunazo segment mbili tu, segment ya kitaa lakini pia na segment ya mada kuu. Siko peke yangu, nipo na mtangazaji mwenzangu, langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant. Nimkaribishe mwenzangu naye aweze kukusalimia, aweze kujua ameamkaje, anaendeleaje, amevaaje, anasemaje.
Ah, Jackie.
Hivyo basi karibu.
Asante za kwako.
Zuri, umependeza.
Christmas ni red.
Yeah.
Kwa wale ambao hawajui rangi, Christmas ni nyekundu kama hivyo, orange nini, white nini, sisi tunaelewana.
Orange. Mm-hmm. Yeah. Yes. Hii naondoka nayo.
Ah, sawa, kama itakutosha unachukua tu.
Kwa kweli, karibu.
Basi sawa, mtazamaji wa Star TV, mimi kwa majina naitwa Jane Julius, au majina ya kazi, majina ya kutafutia hela ninaitwa Jane Wine, au unaweza ukaniita MC Jane Wine. Jane Wine ni balozi wa sehemu mbalimbali yani, hoteli, sijui nyumba hizi za kulala, hizi tu za kawaida apartment na vitu vingine, natumia Jane Wine, balozi ni Jane Wine.
Mm-hmm. Hello. Mm.
Lakini kwenye upande wa kazi yangu nzuri kabisa ambayo inaniweka mjini, ninaitwa MC Jane Wine.
Mm.
Ni MC mzuri kabisa wa shughuli yako. Shughuli yoyote yenye maudhui ya kunihusu niko pale, afu wala sina hata bei.
Mm-hmm.
Hivyo basi nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha Mama 255. Kama kawaida ndo tunaanza, na hakikisha kabisa uondoki kwenye TV sasa hivi mpaka tutakapokuwa tumekuaga kwamba jamani sasa tukapumzike.
Mm.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Mambo ni mengi, vitu ni vingi, sikukuu tunayo na tunatamba nayo.
Mm. Na tunatamba nayo kabisa.
Si tumeelewana Jackie?
Tumeelewana?
Sikukuu tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Lakini kitu kingine Jackie, au baada ya kujitambulisha kwanza
Mm-hmm. Mm. Ah, niambie.
nisijichanganye.
Amna, niambie tu.
Au ndo nijizalilishe tayari.
Jizalilishe.
Nijizalilishe.
Mm-hmm. Mm.
Jana baada ya kutoka hapa kazini, nikawa nimeenda kazini.
Mm. Yes.
I say, ilinichukua muda mrefu sana kufika kazini.
Mm.
So unajua asubuhi kazini, alafu nikimaliza kazi nakuja kazini tena, nikitoka kazini naenda kazini.
Kwa nini? Ehe. Tena kazini tena.
I say kwa kuna foleni moja hatari sana sikuwahi kuishuhudia Mwanza.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Basi nikaanza kuifuatilia hii foleni inaenda wapi, inatokea wapi, inaenda wapi, isiwe shida.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa nikajikuta nimetokezea mjini katikati pale kwenye ile sanamu ya Nyerere pale.
Yeah. Mm.
I say Jackie, kumbe we sikukuu huna.
Ehe.
Kwa hiyo umekaa hapa una sikukuu, watu wana sikukuu bwana.
Ehe. We. Mhm.
Mama na watoto wawili amewashika hapa, baba ameshika hapa. Yaani nakwambia hivi watu wana, yani unaweza ukajikuta yani unapita sehemu ambayo unapita unakimbia, lakini jana ilikuwa ni hivi yani, hivi yani, hivi yani.
Eh. Maemezi. Mm. Ehe.
Yaani ikamaanisha kwamba kumbe sikukuu tunayo na watu kumbe wana sikukuu.
Yes.
Nikasema niwaulize kina mama wawili watatu, niliogopa kuwarekodi kwamba da wanaweza kaja hapa wakasema mimi nilirekodi wa Star TV na nini, sijua zile mambo za kurekodi.
Mm. Mm. Ndio.
Nikasema isiwe shida. Nikamuuliza mama mmoja, kwa nini mnanunua vitu mwishoni? Yaani kama leo kesho sikukuu.
Mm.
Kwani usingefanya hii shopping juzi ile wiki iliyoisha jana?
Okay. Mm.
Hii unajua hii kwa sasa hivi hii mbanano pia sio mzuri sana, kwa nini?
Mm. Mm.
Jibu alilonipa lilinitosha.
Akasemaje?
Mishahara Jeni inachelewa. Unakuta tunalipwa mshahara tarehe 28.
Oh. Okay.
Unakuta labda umekuja no, tarehe 23, tarehe 22.
Mm. Mm.
Unakuta mshahara yani mwingine hata ulipwi hii Christmas kama sasa hivi imeangukia hii hatuna mshahara.
Ndio.
Kwa jamani waajiri jamani, nikasema hiki kitu nije niwaambie waajiri jamani, waajiri jitahidini jamani kuwapa watu mishahara.
Mm. Waajiri. Mm. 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 Yeah.
Umeona bwana, unaweza toka kumwambia bwana, sikia nikwambie, sikukuu ni tarehe 25, mshahara wako huwa ni tarehe 28 au tarehe 30.
Mm. Mm.
Je, tukikupatia tarehe 20 kuna shida?
Mhm.
Atasema ah, bwana acha tu mimi nipe tarehe yangu. Unajua pia ili kusherehekea sikukuu pia inabidi uwe na maelekezo, yani note kidogo.
Yes, ni kweli. Mm.
Sasa waajiri na mimi nikiwemo, na mimi nimeajiri Waajiri kama mimi matajiri
Mm. Mm.
Mshahara watu mapema ili kuweza kuepuka huu msongamano ambao nimeuona jana, watu wanabanana, yani
Watu wanahitaji wale, watu wanahitaji wavae, watu wasuke nywele, watu wapeleke familia zao out. Kwa hiyo
Kijicho.
Anahitaji ile mimba ya mwanne itolewe.
Ndani ya tamthilia hii utakutana na siasa, uongozi,
Ndiyo chama dume. Wananchi tutashiriki kwa 10%.
Na tamaa ya mamlaka ni kubwa.
mapenzi,
Na huyu mtoto ndo atakuwa mlisi wa mali zangu.
usaliti,
Wewe hilo ndo kuna mimi nitoe mimba.
mauaji
Nife ijulikane moja.
Unamtaka simba au unamtaka mwita?
na maadili.
Kamtafute Mateso mzungumze.
Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Tumeacha.
Ni tamthilia iliyosheheni matukio tofauti tofauti yanayolenga kuelimisha jamii.
Kila mtu afanye kazi.
Aunguae huangaliwa. Kijicho inakuangazia popote ulipo.
Tamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake.
Ni kila Ijumaa saa 4:30 usiku na kurudiwa kila Jumapili saa 11:30 jioni ndani ya Star TV.
Hiwe habari si.
Kaka we!
Kuchale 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 kuchale. Sogeza mkono.
Pamewiva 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 kumekucha.
Iwalala yawa kawono tunadumbuke.
Ni Jumanne saa 3:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana. Wacha atiki mazima
Futuri.
Niko kwa kweli.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Bado tuko pamoja Mama 255, tunakupenda na tuko na wewe mwanzo mpaka tamati. Tulikuwa tunamalizia Jeni kwamba waajiri Waweze kutoa mishahara kwa wakati sahihi kwa waajiliwa wao ili waweze kuemea vitu vyao mapema ili kuweza kuepusha misongamano na jamu nyingi barabarani.
Mhm.
Watu wanachelewa kufika makazini, ajali mbalimbali zinatokea.
Mm.
Alafu Januari sasa hivi ajali imetokea. Jana kama umeona kuna ajali ambayo imetokea. Na hii nikija kufanya utafiti kidogo kwa akili yangu kidogo na kuuliza baadhi ya watu, unajua watu wengine wanaendesha magari wakiwa na stress kwamba tuko mwisho wa mwaka, ndo mwezi wa ajali huu mwezi tuliopo. Kwa mtu anaweza akawa anaendesha gari lakini kama vile ana hofu, umeona ni driver mzuri anajua kuendesha gari, lakini kutokana na ile imani ambazo zipo na ile mitazamo ambayo ipo kama mwezi wa Disemba huwa ndio mwezi wa kuondoka na watu, umeona.
Kwa hiyo anapata. Mm. Mm. Mm.
Kwa madereva wengi anaendesha gari lakini kama anajikaza hivi, yani roho haipo, anakuwa anawaza naweza nikaondoka muda wowote. Kwa hiyo unakuta muda mwingine kutokana na hiyo mtazamo na kuiweka katika akili ya dereva, mwisho wa siku anapata ajali. Kwa hiyo watu ni wasi pia madereva ambao wanatumia vyombo vya moto, iwe ni magari, iwe ni bodaboda, iwe ni bajaji, iwe ni chombo chochote kile, ondoa huo mtazamo wa kwamba mwisho wa mwaka kuna upatikanaji au kuna utokeaji wa ajali. Hapana, sio sawa. Hivyo basi tuendelee kuimarisha usalama barabarani, lakini pia tupunguze misongamano barabarani. Unajua sasa hivi ndio watu wanatoka out na watoto wao, waenda kuwanunulia vitu vya hapa na pale kwa ajili ya kufanya shopping. Hivyo basi umakini ni wa muhimu sana. Kama ikiwezekana, wewe mzazi usitembee na mtoto, tembea mwenyewe, tembea wewe na mama na dada au na mdada wako wa kazi ama na mtu mwingine ambaye ni mkubwa, usitembee na watoto, maana sasa hivi jam imekuwa kubwa sana. Twende katika kitaa moja kwa moja na kwa haraka haraka. Kitaa chetu leo kinasemaje? Kinasema hivi: je, mama ndio wanaofaidi matunda ya watoto kuliko baba? Je, ni kweli kwamba mama ndio wanaofaidi matunda ya watoto kuliko baba? Jeni Wine, nianze na wewe.
Eh.
Umezaa mtoto wewe na baba Jeni, umeona eh? Mtoto ameenda amesoma, amekuwa, amepata kazi, yuko vizuri, alafu mwisho wa siku anayefaidi matunda ni wewe, sio baba.
Mm.
Je, hii ina ukweli ndani yake ama haina ukweli?
Ina ukweli. Mm.
Kivipi?
Wazazi wa kike wamekuwa wakifaidi matunda kwa sababu ya ukaribu wao.
Mm. Mm.
Baadhi ni ukaribu na watoto wao.
Mm.
Yale mambo tulikuwa tunayasema, mambo ya mazungumzo, mahusiano na mambo ya kuwa karibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wamekuwa karibu na watoto wao sana, ndio maana wanapata matunda.
Yeah.
Unakuta labda mzazi amemtesekea mtoto wake, wako ndo ana muda, mimi sina muda huo, umenielewa bana?
Mm.
Hayo mambo nenda kamwambie mama yako bana, hiyo nenda.
Mm.
Yani kila akimfuata mtoto hawezi kusema basi leo hata baba tunataka leo kwenda kuogelea.
Mm.
Ah, mambo ya kuogelea nenda kamfuate mama yenu awapeleke.
Mama.
Nani mama fulani, hebu waandae watoto wapeleke kwenda kuogelea.
Mm.
Sasa we baba kila siku unataka watoto wafanywe na kitu na mama na mama. Sasa mwisho wa siku unakuja kujikuta mtoto amekuwa katika malezi ya kwamba mama yangu bwana amenisapoti, mama yangu amenisaidia hiki na hiki, mama yangu amekuwa karibu na mimi, mama mama mama, mpaka kwenye ndoa, mpaka na ndoa zingine zinaharibika kwa sababu ya mama anakuwa mbele sana, kwa sababu tu tangu makuzi yake amekuwa karibu na mama.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna watoto wengine watoto wa mama pia eh?
Mm. Mm.
Unakuta kila kitu ni mama. Ah, mami, mama, mama. Sasa mimi pia hiyo siipendi sana, lakini pia kwa upande mwingine pia kuna wakina mama ambao sio wazuri.
Yes.
Unakuta wakina mama ambao wao ndio huwa wajipeleka mbele masaa yote, wanajipeleka mbele, yaani kwamba mimi ndio kila kitu, baba yenu afanye chochote. Kwa hivyo mtoto amekuwa anakuwa anaambiwaga uongo kwamba baba hamna kitu chochote anafanya, baba yenu huyu ni suruali, baba yenu huyu ni nini, yani hamna kitu yani anachokifanya.
Mhm. Mm.
Kwa hata kama baba ametoa matunzo nyumbani, wala mama hawezi kusema pale mbele sebuleni kwamba baba yenu leo ametoa hii hela nikawanunulie nguo za sikukuu, tena kipindi hiki cha sikukuu.
Mm. Mm. Mm.
Unajikuta baba labda yuko bize, kama tulivyokuwa tunaongea jana, baba yuko Mbeya huko, baba yuko Dar es Salaam, lakini baba ametuma pesa ya matunzo, yani ametuma pesa bana, ehe, Jaki shilingi ngapi huko? Ah, unajua Jaki ni shilingi 500,000 na wanawake tunakula ganji sana kipindi hiki.
Mm.
Jackie suti yake ni 500,000.
Mm.
Baba ametuma 500,000.
Yeah.
Akamaliza sasa hapo na nani na Jenny ni shilingi ngapi? Jenny labda yeye ni shilingi milioni 1. Unajua nguo za Jenny huwa anapenda nini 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 nini.
Mm.
Ehe. Sasa baada ya hapo yule mama ili kuweza kuficha ule ukweli wa kwamba ametumiwa 500,000, ametumiwa milioni, anaenda kwa watoto sasa.
Yeah. Mm. Mm.
Mwenzangu, baba yenu hajatuma hela, mjikaze tu kwa hii hela nilionayo. Kwa hiyo unakuta anatumia ile hela ya Jackie kwenda kununulia zile vitu. Ile hela nyingine ni michezo kwa na nini na kuificha au kuweka budget, labda anahisi kwamba kesho kunaweza kukatokea chochote, maana mwanamke anakaga anahisi muda wote mwanamume anaweza akafa akamuacha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanawake wengi waga wanawaza kama mwanaume anakufa anamuacha. Kwa hivyo wanakuwaga anajiwekeaga akiba masaa yote.
Yeah. Ah, okay.
Sio mbaya kuweka akiba, lakini je, unawaeleza watoto wako kwamba hiki kitu ambacho nakifanya baba yenu amefanya?
Mm.
Kama uwaelezi watoto wako hicho kitu, maana yake kweli mama atakuwa na faidi. Mfano Jackie, sasa hivi watu wengi wanaenda manyumbani huko, na sasa hivi wengine wamekaa huko wanatuangalia huko tayari nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Basi sasa pale nyumbani unakuta mtu kaisha, yani baba kaishafika, mama yule pale, baba agawana maneno mengi sana, lakini mama anajichoposha kidogo.
Mm. Mm.
Mnamuona hapo alivyokaa, ni kulewa tu, hamnaga lolote yani.
Yeah.
Yaani unamuona hapo hapo akitoka hapo sasa hivi ni kwenda tu kulewa.
Yeah.
Kwa hiyo mama anajiwahi kwenda
Kwa hiyo mama anakuwa anawajengea mitazamo mibaya watoto juu ya baba.
watoto, baadhi, sio mama wote, baadhi ya wazazi ambao ni wa kike wanakuwa wanajengea tabia mbaya kwa watoto, kuwaambia kama sasa hivi tunavyoongea, si wako tayari huko vijijini, watu wengi wameenda na wengine wanaondoka leo, Mungu awajalie wafike salama.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm.
Sasa akifika pale yule baba, nanili ambaye yule mtoto anampa mama matunzo yote. Sikizeni niwaambie, mkimpa hela tu huyo anaenda kulewa.
Oh.
Sasa hivi ana mwanamke mwingine. Mkimpa tu pesa anaenda kuhonga huyu, bora mnipe mimi, si umeelewa? Sasa unakuta mwanamke anatengeneza mazingira baba aonekane bado ana, yani yuko katika hali ya chini, yani yeye akipewa kitu hawezi kufanya kitu.
Mm. Mm.
Unaona hata nanilii juzi hapa imetokea hapa juzi juzi hapa, unaona tulikuwa tuna deni, tunadaiwa na wenzangu dukani.
Mm.
Kumbe hilo deni yule mwanamke ameenda kukopa yeye kwa maslahi yake. Hajaenda kukopa lile hela kwamba familia imeshiriki. Kwa hiyo anaonekana na madeni mengi kwa sababu tu mzee huwa hatoi matunzo.
Mm.
Kumbe mzee anatoa matumizi ya kumtoshea yeye, lakini unakuta mama anataka matumizi makubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mama anapeleka yale malalamiko kwa watoto.
Mm. Mm.
Mtoto anainuka aenda dukani akuta kuna deni.
Mm.
La nini? Ukilifuatilia deni vizuri unakuta ni mama tu aliamua kwenda kukopa vipodozi, labda kitu fulani, unaona? Kwa hivyo wazazi wa kike wanatakiwa kubadilika. Ni kweli ndo wanafaidi matunda ya watoto wao, ni kweli kabisa.
Mm.
Yaani hapa tunavyoongea kuna watu wengine wanaangaliana sebleni. Ni ukweli wazazi wa kike wamekuwa wakifaidi matunda ya watoto wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa waongeaji sana wa matatizo ya mume, kuwasemea waume zao kwa watoto vibaya ili wao waonekane ni wako mbele kuliko waume zao.
Mm. Yeah. Ya, mimi hapo niungane na wewe kwamba ni kweli wanawake sisi tunafaidi sana matunda ya watoto wetu.
Ni ukweli.
Umeona eh? Ni kweli kabisa, na hii inatokana pia na ile kwa sababu sisi wanawake ndo tuna muda mwingi na watoto, tunakaa nao. Kwa hiyo mama ndio ana nguvu kubwa ya kuweza kumfanya baba aonekane ni baba kwa watoto au baba aonekane hana lolote kwa watoto.
Aonekane hana lolote kwa watoto.
Ya, alafu baadhi ya wazazi kweli sisi hapa akina mama tumekuwa sio wamama wazuri ambapo tunakuwa tunawasemea vibaya wame zetu.
Waume zetu, ni kweli.
Umeona eh? Yaani usimuone baba yako hapo, umemwomba hela ya daftari, hajakuachia, lakini mimi kwa kuwa nina kikoba chukua hii, umeona?
Yaani hawezi kukupa. Ehe, sio kikoba, yani ni chenchi aliyoacha ya matumizi, ile iliyozidi anaenda kununua daftari, lakini imetoka wapi?
Ehe. Yes. Eh, imetoka kwa baba.
Lakini sasa huyu huyu mama, subiri siku mume akiwa amefariki, atakavyokuwa analia pale.
Unaona? Mm.
Yaani baba yenu, yani nini? Yaani kama vile anamuonyesha ule umuhimu na mtu tayari ameshamuondoka.
Nitawaleaje mimi?
Nitawaleaje mimi umeni?
Jamani, majirani mnisaidie, wanangu mimi nitawatunza vipi? Kwa hivyo basi akina mama ndio sisi tunafaidi matunda saa, kwa sababu hata tukiangalia nyimbo nyingi ni kuhusiana na mama. Mama mama, baba mna, umeona eh?
Baba baba hana maana.
Lakini jamani, wamama tuna jukumu pia la kuonyesha umuhimu wa wame zetu ama umuhimu wa baba kwa watoto. Tusiwaseme wame zetu vibaya kwa watoto. Mwisho wa siku watoto wakue wakiwa na notion mbaya kwamba baba kumbe baba hakuwahi kunisomesha, baba hakuwahi kutoa hela ya nini.
Wanaona baba chai.
Hapana, mimi nakwambia wewe kijana, mbona nitazama na wewe mtoto. Muda mwingine baba yako ndiye anayetoa hiyo fedha akampa mama yako aje akupatie.
Na Jackie, mimi narudi tena kwa wanaume.
Umeona eh? Mhm. Yeah.
Wanaume muwe makini sana na sisi wanawake.
Mhm.
Kama ni kweli pesa umeitoa, toa kweli pesa mbele ya Hadhara ya watoto wako, sio hadharani kule.
Yes.
Yaani njoo pale nyumbani bana, mimi ada nimeshalipa, hii hapa risiti.
Mm. Mm.
Mtoto apokee, baba amefanya hiki.
Mm.
Kitu kingine, baba akiwa anatoa pesa sasa hivi aache kutolea kule chumbani.
Mm.
Anawaita, sikukuu leo inakuwaje? Sasa sikiliza wewe Jeni, lako hii hapa, mama atakusimamia. Hivyo yani saa nyingine inabidi iwe hivyo ili kidogo kuonekana kwamba baba anafanya kitu.
Eh, lakini si unajua kwa sababu ya ile utamaduni ule wa Kiafrika Jeniwaini, mtu anasema kwamba lazima baba ampatie mama aje kufanya.
Ah, utamaduni sasa utoke. Mm. Eh.
Alafu unakuta pengine mama mwenyewe anasema, ah, yani nakwambia na mtoto huyu atafurahi, Jackie nikimwambia kama yani umenani, atafurahi sana.
Eh. Eh.
Alafu akifika nikifika naanza kumwambia mwanangu, yani kama babako hajatoa chochote, sio vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hapo itabidi tutumie hiyo mbinu sasa kwamba baba toa fedha hapo watoto wakiwa wako wanaona.
Mm. Mbinu hiyo ya uwazi na ukweli,
Umeona, kwa sababu tumechoka sasa kwamba wanawake peke yao ndo wanaofaidi nini matunda ya watoto.
matunda ya watoto.
Hapana, na baba na wenyewe wanatoa jasho. Kuna baba ambao hawalali, wanawaza kila siku wafanyeje juu ya watoto wao. Sema tu wanaume ni ile hawapendi kuonyesha hustling zao mbele ya watoto, namna wanavyoumia.
Mm. Mbele ya watoto kwamba tunafanyaje.
Umeona, Aenda tu kumwambia mke wake kwamba sasa hapa nina shilingi 10,000, mpe Jackie afanye hiki na hiki.
Mm. Eh. Afanye kitu
Alafu mama unafika unamharibia baba, unaonekana wewe ndio mzazi bora, sio vizuri.
Sio vizuri. Alafu na kingine Jackie, nadhani wakitaka pia kuondoka.
Yeah. Mm. Mm.
Wakitaka kuondoka kule walikokwenda kutembea kwa wazazi, unakuta kuna kale ka private kale ka mama na mtoto.
Mm.
Mama anapewa pesa yake, unakuta mama anapewa shilingi milioni 2 kulingana na uwezo wa mtoto.
Mm. Mm.
Alafu baba bana, mimi sina kila kitu, wewe chukua tu shilingi 200,000.
Mm.
Sasa hebu ona milioni 2 kwa 200,000. Sasa unakuta kuna yale muda ule wa mimi nadhani kama mtoto pia huko pale nyumbani, ili kuweza kuondoa hii utata,
Yes. Mm.
acha pesa pale mezani kwa mzee. Bana mzee, mimi naondoka, naomba niwaachie hii pesa, inaweza kufanya 1 2 3.
Yeah. Mm.
Hii pesa ni kwa ajili ya kukatia majani, hii pesa kwa ajili ya mifugo, hii pesa kwa ajili ya ujenzi.
Mm.
Chukua tu ile pesa, weka pale mbele ya baba, kwa sababu baba si ndio baba bwana, umekubali kuzaliwa na yule mzee.
Mm. Yes. Yeah.
Inawezekana na mapungufu.
Mm.
Kama ana mapungufu basi mwambie baba, mimi kuna pesa nimeweka kwenye akaunti ya mama, hii pesa itafanya 1 2 3.
Yeah. Ndiyo.
Ukiona kama baba hafanyi, nenda pale kama baba, ezua jengo, wezeka vizuri, acha umejenga kipindi hiki, kaa wiki 2 3 4, jenga, maliza, ondoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Tufikie hatua iwe hivyo. Lakini Jackie pia, kabla sijamaliza kitaa, naomba nisikitike kwanza.
Mm. Mm.
Nasikitika sana kwa wale ambao watu wanaitwa watafuta content.
Mm.
Wale watu ambao ni wako kwenye mitandao kwa ajili ya kukuza account. Unaweza ukakuza account kwa kuweza kumdhalilisha mama wa mtu fulani, lakini mwisho wa siku ile mzazi adhaliliki.
Mhm. Mm.
Alafu sasa mwisho wa siku Jackie, kwa mfano, nimeona kuna klipu mbalimbali zikitembea zikiwa zinamuoji mama wa mtu fulani fulani.
Mm. Mm.
Mimi nadhani sio sahihi.
Yes.
Kwa sababu gani? Wewe unapambana na Jeni, kapambane na Jeni tu. Usiende kwa mama, kwa sababu mama, mimi kwa mfano mama yangu ukimpelekea kamera unamuongelea Jeni, hata kama tumekosana, mama yangu hawezi kuongea kitu. Hivi niko nakwambia hapa Jackie.
No. Mm.
Kama ataongea maana yake atajua Jeni akinipigia simu mimi na yeye leo tumeishana uzazi na nini, kila kitu kitakuwa kimeisha. Ninachokwambia ni ukweli.
Yeah.
Hivyo basi kwa wale wazazi wengine ambao labda walishindwa kulea mapema, labda walipitia changamoto huko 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 wakazijumlisha, waache mara moja kudhalilisha watoto wao mitandaoni.
Mm.
Jackie, wewe pia kwenu sio kama palivyo kwangu kwa sasa.
Yes.
Sawa eh?
Mm.
Majumba yetu ni majumba ya kale.
Mm.
Hata mimi leo Jeni niko hapa Mwanza, ninakaa kwangu, ninafungua geti naingia.
Mm.
Kwangu hapafanani na nyumbani kwetu.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Nyumbani kwetu sisi ni nyumbani, nimezaliwa wewe, umezaliwa, amezaliwa mwingine, tuko watoto 4 5.
Mm. Mm.
Hivyo basi kurekebisha nyumbani kwetu au kujenga nyumbani kwetu ni mimi natakiwa nikipenda, kwa sababu mimi ninapoenda kujenga nyumbani kwetu ninajenga mimi kama mimi, lakini sio kwamba nitamiliki ile sehemu kwamba ni ya kwangu.
Yeah. Mm.
Ile sehemu atamiliki Jeni, atamiliki mwingine na mwingine na mwingine.
Mm. Mm.
Sasa kitendo cha wewe kuanza kunidhalilisha mitandaoni kwamba mimi sikumjengea mama yangu, sio jukumu langu mimi kumjengea mama yangu.
Mm.
Mimi na jukumu la kutengeneza maisha yangu kwa sasa, ili baadaye nije niwe mtu fulani kwa watoto wangu.
Mhm.
Hivyo basi baba yangu alijenga nyumbani kwetu.
Mm.
Pale ni nyumbani kwetu. Kitendo cha kuanza kusema mara kujenga kati tayari kuna mdogo wangu, kuna kaka yangu tena ana nyadhifa, kuna nani na nani. Usiseme hivyo. Na kitu kingine, usiende kumuoji mama yangu.
Mm.
Kwamba sisemi kwamba nahoji na naongelea kinachoendelea, kila mtu anajua kinachoendelea.
Mm. Yes.
Siwezi kumtaja mtu yoyote, lakini anajua kinachoendelea.
Mm.
Jackie kwenda kumfata mama wa mtu fulani, kwenda kuanza kumhoji, ehe, ikawaje, unafanya biashara gani? Oh, mimi nauza juice.
Ndio wale wengine unakuta labda mtu kapata msiba kafiwa na mama yake, eti unajisikiaje na msiba?
Sio issue. Ehe. Sasa Jackie, kitendo cha mtu kujenga nyumbani kwao ni sawa kujenga nyumbani kulingana na uwezo.
Unaona vitu kama hivyo.
Tufikie hatua tuangalie maisha yetu ya sasa tunayoishi na maisha tulikotoka. Hapa tulipo sasa hivi ni muhimu sana kuliko huku tulikotoka. Kwa sababu gani? Huku tulikotoka tayari ni historia. Huku tuliko tunatengeneza huku. Sawa. Sasa wewe kuanza kumwambia mtoto kwamba yani mama yake hajamjengea hii, kwani nimezaliwa peke yangu? Tumezaliwa wengi. Inawezekana labda mimi naendesha gari la gharama, labda nimeongwa, labda nimepewa.
Ah, Januari.
Hivyo basi Jackie, kwa hiyo tuendelee.
Okay, sawa mtazamaji wa Star TV, hiyo ndio kunako kitaa, na kwa kweli tumekuwa na mambo mengi sana na muda wetu ni unakimbia.
Tupate mapumziko.
Lakini nikusii kwamba usitoke kando ya televisheni yako, tuna mapumziko mafupi, alafu tukirejea ndio ule sasa muda wa mada kuu. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Hivi ulizaliwa zama gani? Zama hizi ambazo kila kijiji kina umeme, au zama zile ambazo mwenye runinga ndiye tajiri wa mtaa, ama zama zile ambazo kusikiliza taarifa ya habari ni kwa mwenyekiti? Vuta kiti, kunja nne, nikupe habari. Unamtambua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, si ndio? Yeye alitaka maporomoko yaliyopo Selous kutumika kufua umeme ili Watanzania wanufaike na umeme. Kumbuka kipindi hicho Watanzania hawakufikia hata milioni 30, nusu ya idadi ya Watanzania waliopo sasa. Lakini mambo hayakukaa sawa na hatamu yake ikapita, mradi ukabaki kwenye makaratasi. Uzuri mawazo hayafi. Walioshika hatamu baada ya Mwalimu wakatamani mno kufanya hili kuwa halisi. Miaka ikasonga, akapita hayati Ali Hassan Mwinyi, akapita hayati Benjamin Mkapa, wote hawakufanikiwa. Akaingia Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, lakini bado mradi huu haukuwa kipaumbele. Hatimaye Daktari John Magufuli anaingia madarakani na anachoshwa na migao ya umeme, anaadhimia kukamilisha mradi huu. Kweli hatua zikaanza, lengo likiwa suluhu ya umeme wa uhakika na wa kutosha nchini upatikane. Trilioni 6.5 mezani ili kukamilisha uzalishaji wa megawati 2115. Julai ya 2019 ujenzi ukaanza. Kufikia mwaka wa 2021 asilimia 38 ya mradi ikawa kamili. Katika hali ambayo wengi hawakutaraji, mshika usukani akaondoka. Watu wakaona giza mbele yao na matumaini ya Tanzania kuwa kwenye nuru taratibu kaanza kufifia. Swali kichwani mwa wengi likawa, je, mwanamama huyu Samia Suluhu Hassan atatimiza suluhu iliyokuwepo kichwani mwa wengi? Kufumba macho na kufumbua, hakuna kilichosimama. Kila mmoja akakisoma kitabu kile chenye jina Kazi Iendelee. Nikafungua kurasa ya mwaka 2022, 2023, 2024. Kurasa hizi zote kiini ni yule hodari, shupavu na kiongozi wa wengi, na akawashangaza wengi na kuwaacha wakiduaa, si mwingine bali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kurasa ya 2024 ikanivutia zaidi, niruhusu kuisoma. Bwawa hili la Mwalimu Nyerere ndiyo bwawa kubwa Afrika ya Mashariki na Kati na la nne kwa ukubwa barani Afrika. Ukamilifu wa mradi hadi Oktoba ya mwaka 2024 ni asilimia 98. Watanzania wameshaanza kuyafaidi matunda yake kwa kutumia umeme wake, ambapo mitambo nambari 9, 8 na 7 zimekwisha kuanza kuzalisha umeme, kila mtambo ukiwa na uwezo wa kuzalisha megawati 235. Hivyo mpaka hivi sasa Watanzania wananufaika na megawati 705 kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, ambapo zipo kwenye gridi ya taifa. Ikumbukwe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alizindua zoezi la ujazaji maji na kuanzia Oktoba ya 2024 Watanzania wameanza kufaidi matunda. Mradi unaelekea kukamilika. Suluhu ya umeme wa uhakika na wa kutosha imeshafika kwa kila Mtanzania, na sasa kila kijiji kipo kwenye nuru kutoka Rufiji. Langu jina ni Leagi Wana Leagi, na hii ni Suluhu za Samia.
Suluhu za Samia.
Naam, tuko tena mubashara kwenye kipindi kizuri cha Mama 255 na muda huu ndo ule muda sasa kuweza kukutajia ama kukueleza mada yetu kuu ambayo tuko nayo hapa. Lakini mimi niendelee kukusihi kwamba nitumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako, na mimi bila hiana nitausoma ujumbe wako hapa. Mada yetu inasema umuhimu wa wazazi kufuatilia na kuendeleza vipaji vya watoto. Umuhimu wa wazazi kufuatilia na kuendeleza vipaji vya watoto. Unajua nini Genuine?
Mm.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa mzazi kuweza kufuatilia na kuweza kujua mtoto wako ana kipaji gani.
Mm.
Umeona eh? Na baada ya kugundua kwamba mwanangu ana kipaji hiki, vipaji ni vipo vingi.
Mm.
Kuna kipaji cha kuimba, kipaji cha kuchora, mwingine kipaji cha kula sijui na chenyewe kipo. Mwingine ana kipaji yani cha kutengeneza hata zile sanaa mbalimbali, labda kutengeneza viungo, yani sanaa ni nyingi sana, umeona. Mwingine ana kipaji labda cha kucheza, umeona.
Mm.
Sasa inabidi mzazi kuweza kufuatilia na kujua. Lakini kwa upande wa Kiafrika tumekuwa nyuma kidogo. Unakuta labda mtoto ana kipaji labda cha kuchora, yeye anatamani kwenda sana kusomea masuala ya kuchora, lakini mzazi unasema hapana, mimi nataka uwe daktari. Kwenye ukoo wetu sisi ni madaktari, ni wanasheria, ama ni watangazaji ama nini, kwa hiyo haiwezekani. Umeona eh? Kitu ambacho kwa upande wangu unaona tunakuwa tunamkatili mtoto. Tukiangalia kwa nchi za wenzetu, nchi za nje, wenyewe wako very sensitive kwa mtoto. Wanaangalia mtoto toka yuko mdogo anapenda kitu gani, mtoto anapenda kufanya nini, umeona eh? Na baada ya kujua anapenda kufanya hiki na kile, wanamuendeleza katika kumpeleka labda kuweza kupata elimu ama kumkutanisha na wale watu ambao wana ujuzi zaidi na hiyo sanaa, na kuendelea pia kumtia moyo na kumpeleka katika shule ambazo zinaweza kuendeleza kipaji chake na kipawa chake ambacho yuko nacho. Umeona Genuine?
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba wazazi tumekuwa nyuma sana sana kuweza kuvitambua vipaji vya watoto. Na mwisho wa siku tunaona labda kwenye graduation tuko pale, unasikia mtoto wako anapewa labda zawadi hii inaenda kwa mchezaji bora wa mpira, alikuwa anaitwa nani, lakini mzazi wewe haujui, mwanangu kumbe anachezaga mpira na sijui. Umeona vitu kama hivyo.
Mm.
Ndio maana tukiangalia career nyingi ama shuhuda nyingi na interviews nyingi tunaona mitandaoni, mtu labda ni mwimbaji mkubwa ama ni mchezaji mkubwa wa mpira, akuja labda kufanyiwa interview mzazi, hapo ulikuwa unasema wazazi kuhojiwa, labda anahojiwa mzazi anasema kwa kweli mimi hata sijui, mimi nilishangaa tu ninamuona kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini ukija ukasikiliza interview ya mtoto, mtoto anakwambia nilipokuwa darasa la pili, nilipokuwa sijui form ngapi, umeona tayari mimi nilikuwa ninafanya kile kitu. Umeona? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mzazi kuweza kujua na kufuatilia kama mtoto wako ana kipaji gani, mtoto wako anapenda kufanya nini, mtoto wako hapendi nini. Hiyo itaweza kusaidia hata, maana kipaji pia ni mtaji. Umeona eh? Kwa sababu mimi naaminigi sana kwamba sio tu ukipata elimu ila darasani hivi na hivi na hivi naweza nikakomboa kabisa. No, mwingine wapo wamefikia destiny zao, wengine ni matajiri kabisa kutokana na vile vipaji vyao ambavyo wako navyo. Kwa hiyo wazazi inabidi kuendeleza na kufuatilia na kujua mtoto wako ana kipaji gani, mtoto wako anafanya nini, anapenda nini na kipi ambacho hakitaki. Kwako wewe Genuine, nikuulize swali, unafahamu mtoto wako ana kipaji gani?
Watoto wangu au mtoto, maana sasa nishazeeka na wengi.
Watoto wako wote. Okay, watoto wako wana vipaji gani? Tukianza kwa mmoja mmoja.
Kwanza kabisa yani namuomba Mungu sana kwa hilo aniongoze, kwa sababu Betha ambaye ni mtoto wangu wa pili, yeye Kipindi alivyokuwa hospitali akaniambia mimi nikikua nakuwa dokta.
Mm. Yes. Mm. Wow. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Wow.
Alikwenda kulazwa. Ametoka hospitali, amerudi nyumbani, akaenda kama miezi miwili, akabadilika tena.
Eh, eh, eh. Eh.
Sasa nikashindwa kumuelewa.
Ah.
Sasa hivi namuona anachola chola sana. Nimenunua makaratasi marimu yamejaa mle ndani.
Eh.
Sasa yani najaribu kuwa akitaja naenda.
Mm. Mm.
Akitaja sasa, kwa sababu bado ni mdogo miaka 8, nadhani labda nitaanza kuangalia kipi ambacho yani kipi kinapendwa zaidi, kwa sababu urembo anapenda, udaktari anapenda.
Yes. Eh. Anakipenda zaidi. Yes. Wow. Mm.
Kuna muda mwingine yeye ndio kiongozi wa familia.
Wow.
Umeona?
Mm.
Yule mwingine mkubwa mpaka sasa hivi nikimwangalia kipaji chake kwa kweli kinanichanganya.
Eh. Eh. Mm.
Sijui umenielewa.
Okay. Mhm.
Lakini kikinichanganya sana nashindwa, kwa sababu yeye namuona kama anapenda kucheza.
Okay.
Yaani wale kimfano siku moja niko airport nikampigia simu nikamwambia niko na Chino leo, maana ndio msanii wake anampenda.
Madansa. Mm. Eh. Eh.
Nikamwambia leo niko airport lakini hapa pembeni yangu niko na Chino.
Mm.
Hebu chukua simu ongee naye. Ikabidi niambie Chino, hebu amka, alikuwa amelala.
Eh.
Ametoka kwenye show. Nikamwambia Chino amka. Hebu ongea na huyu mtoto kabisa, sasa waongee sasa yani.
Eh. Yeah.
Mami piga video call, ikabidi tupige.
Mm.
Nikamwambia Chino, huyu mtoto anapenda unachokifanya.
Wow.
Lakini sasa mimi sijawahi kumshuhudia akiwa anakifanya.
Mm.
Labda huwa anafanya huko nyuma. Sijui kwa sababu labda anahisi mimi sitakikubali, sijajua.
Eh. Ehe. Ndiyo.
Lakini kama ni kipaji chake, mimi nilimwambia masuala ya vipaji na kila kitu tutaenda nayo sawa endapo utakuwa umefaulu kitu fulani.
Mm. Mm. Yes.
Nilimwekea malengo.
Wow.
Sasa ukikifaulu hiki kitu, kwa kweli mimi hapa nitakuweka tu.
Mm.
Hasa kama mtoto anafaulu, anafanya vizuri.
Ndiyo.
Unajua huwezi kuwa na kipaji tu bila kuwa unafanya vizuri hata shuleni.
Yes.
Kwa sababu hata kina Diamond hawakusoma vile, lakini mpaka leo ilibidi waingie shuleni wakaitafute elimu.
Yes, sure. Mm.
Na mpaka leo tunavyoongea anaendelea kusoma na mwalimu wake ambaye amemfundisha mpaka lugha.
Yes. Wow. Wow.
Umeona? Lakini pia ana msafara wa kutosha, kwa sababu saa nyingine pia kuweza kufika sehemu, kwa sababu sio kwamba hakudhania hakupenda, alipenda, lakini uwezo wa mama ulikuwa mdogo.
Mm. Yeah, yes.
Kwa sababu tunaona Diamond amelelewa na mamake sana, lakini mamake akagundua kipaji chake akafanya vile.
Yeah. Ndiyo.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa Jackie, kuna wazazi ambao kama sisi, kwa mfano mimi, labda mimi naamini kwanza kwenye shule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kipaji kipo, lakini ukifika sehemu fulani tukione.
Ndiyo.
Kwa hivyo mimi siwezi kumsema mama mwingine au nani, lakini mimi kwa mimi mpaka sasa hivi bado niko nachunguza.
Mm. Mm. Mm.
Nachunguza niweze kujua, kwa sababu leo unamuona anakuambia anapenda hiki, kesho tena ana kingine, kesho ana kingine.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Sasa mpaka sasa hivi watoto wangu bado ni wadogo, lakini nitaangalia na niko naangalia.
Okay.
Kuna yule mwingine ambaye ni mtoto wangu namlea, yeye anapenda mpira.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka tunavyoongea Gero anapenda mpira.
Kale kageloli. Mm.
Sasa Gero kwa sababu anapenda mpira, huwa anajitahidi kununua mipira inayofaa.
Mm. Mm. Ah, okay.
Sinunui ile mpira ikipigwa kidogo imeenda.
Eh.
Lakini chonde chonde usivunje madirisha. Kwa hiyo kuna muda huwa anamfungulia mlango, namwambia nenda kacheze pale, kwa sababu ndio kitu anakipenda.
Yes. Yeah. Mm. Yes.
Umenielewa?
Mm.
Huyu mwingine anapenda dance. Sasa dance kwa umri wake siwezi kumpeleka club zile ambazo zinafanya, kwa sababu mimi ni mtu wa club.
Yeah. Yes.
Kumpeleka pale club labda kwa mfano sehemu fulani akacheze, na wale tayari ile ni ajira, inakuwa changamoto kwangu kwa sababu ni mtoto ambaye yuko shule.
Mm. Mm. Yes.
Na zile sehemu za kwenda kucheza ni zile sehemu ambazo zile, lakini pia kuna sehemu huko wanafanya mazoezi wale watu.
Ndiyo.
Kinachoniogopesha ni kwamba nikimuweka huku ni kwamba atashindwa kwenda moja kwa moja kuendelea na hiki.
Mm.
Kwa hivyo nasubiri kidogo, akifika sehemu fulani naomba sasa, sikia, nilikuwa nakuficha kwa sababu ufanye hiki vizuri.
Yes. Mm.
Sasa hivi sasa unaweza ukafanya hiki. Naweza nikamsupport afanye kitu fulani.
Yeah. Mm. Wow.
Kwa hiyo ndio maana Jackie, mambo yapo, sisi ni wazazi tupo, tunafahamu kabisa watoto wetu wana vitu gani.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini saa nyingine wanakuwa wamechanganya bado.
Yeah.
Ila vikija kukaa sawa, mimi simkatalii mzazi kumfanyia kitu mtoto wake anachokipenda.
Yeah. Mm.
Kuna watoto wengine ni waogeleaji, anaogelea vizuri, yani kuanzia shuleni, kishule imeona kipaji cha mtoto, inakuja kukufuata we mama, bwana, mtoto wako anaogelea vizuri, na hata kesho kutwa anatakiwa kwenda Kenya au kwenda nchi jirani kwenda mimi hayo siyataki kabisa, hayo hapana.
Yeah. Yeah. Mm. Yes. Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo ni changamoto.
Mm.
Unatakiwa pia kikionekana kile kipaji cha mtoto, unatakiwa pia kumsupport.
Mm. Yes.
Kama utakuwa una pesa, kuwa muwazi, bwana, mimi hiyo pesa ya safari ya ndege sina, lakini shule kama kuna udhamini naomba basi hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kama unaona una uwezo huo upo kusupport kitu kama hicho ni sawa, kwa sababu usipomsupport saa nyingine akaenda kwenye magrupu mabaya, ukajikuta wewe kumbe ungekuwa naye karibu ingemsaidia asivute bangi.
Mm. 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 Mm.
Labda alikuwa anaenda kusapotiwa na watu ambao tayari anawaamini, wameenda kumsupport, wakamsupport afu wakamsupport tena, si umeelewa?
Mm. Yes, sure.
Kwa hiyo kipaji cha mtoto ni muhimu sana kukifahamu na kukichunguza.
Nimekuelewa. Mm. Mm. Mm, yeah.
Huyu anataka kuwa daktari, Unajua mtu daktari unamuona tu anaweza kusaidia hata hapa nyumbani mambo mawili matatu, ana huruma.
Mhm.
Ikitokea naumwa, niko chumbani, ndio wa kwanza kuja kuniangalia.
Mm.
Sasa wewe unaniambia ni daktari, lakini yale tu matendo yako hayanionyeshi.
Mm.
Siwezi kusupport kama unakosa wewe bado sikuoni. Sasa kuna huyu unakuta ni daktari, lakini ukiumwa kidogo umeshikwa, mami, leo una shida gani?
Mhm.
Kwani unaumwa? Yaani anaona anakucheki, anasema huyu kweli akija kuwa mkubwa nimpe hiki, hii anaweza kuja kuwa daktari mzuri akatibu watu wengine.
Mm. Yeah. Yeah, kale kamoyo ka huruma.
Kale kama moyo kwa huruma, mko chumbani, wewe mtu uko chumbani siku mzima hamna mtu aliyekuja kukugongea hata kuuliza unakunywa chai au unywe nyumbani. Utajua kweli hapo kuna mtu ambaye ana na mwingine ana karama ya uongozi.
Mm-mm. Hapana.
Kuna wengine pia Jackie, kuna huyu rafiki yangu Sima.
Yeah.
Sima baba yake ukifika hata paka mtaa fulani wana mtaa wa Sima upo.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kuna wengine ambao wazazi wao wamekuwa viongozi. Kwa hiyo na yeye unajikuta tu na yeye tayari ni kiongozi.
Yeah. Ni kiongozi by nature.
Kwa hiyo ni damu ya uongozi iko mle ndani. Kwa hiyo sasa sio mpaka kwamba eti ni kipaji, ni kuna vingine vimezaliwa.
Mm. Yeah, karama.
Ni karama ambayo imeipo.
Mm.
Kwa hiyo tusikatae.
Yeah, wow. Okay, basi mtazamaji, tayari sisi tunaye mgeni hapa na tayari mgeni wetu amekwisha kufika, yuko pembeni anakunywa maji kidogo ili akiingia humu ndani aweze kutueleza kwamba je, kuna umuhimu wa wazazi kuendelea na kufuatilia vipaji vya watoto. Hivyo basi niendelee kukusihi kwamba usitoke kando ya televisheni yako, endelea kubaki hapo hapo na Mama 255. Twende mapumziko mafupi.
Iwe habari si.
Kaka we!
Kuchale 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 kuchale. Sogeza mkono.
Pamewiva, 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 kumekucha.
Iwalala yawa kawono tunadumbuke.
Ni Jumanne saa 3:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana. Wacha atiki mazima
Futuri.
Niko kwa kweli.
Kijicho.
Anahitaji ile mimba ya Mwanne itolewe.
Ndani ya tamthilia hii utakutana na siasa, uongozi,
Ndiyo chama dume.
Wananchi tutashiriki kwa 10%.
Na tamaa ya mamlaka ni kubwa.
mapenzi,
Na huyu mtoto ndo atakuwa mlisi wa mali zangu.
usaliti,
Wewe hilo ndo kuniambia mimi nitoe mimba.
mauaji
Ife ijulikane moja.
Unamtaka Simba au unamtaka Mwita?
na maadili.
Kamtafute Mateso, mzungumze.
Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Tumeacha.
Ni tamthilia iliyosheheni matukio tofauti tofauti yanayolenga kuelimisha jamii.
Kila mtu afanye kazi.
Aunguae huangaliwa. Kijicho inakuangazia popote ulipo.
Tamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake.
Ni kila Ijumaa saa 4:30 usiku na kurudiwa kila Jumapili saa 11:30 jioni ndani ya Star TV.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Mtazamaji Live bila Chenga, tumerejea tena kwenye kipindi kizuri kabisa cha Mama 255 na tayari mgeni wetu amekwisha kufika hapa ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kutupa madini mengi juu ya mada yetu ambayo inasema umuhimu wa wazazi kufuatilia na kuendeleza vipaji vya watoto. Je, wewe mzazi hapo nyumbani ni kweli unafuatilia kipaji cha mtoto wako? Unajua umuhimu wa kipaji cha mtoto wako? Tupo na mzazi hapa ambaye atakwenda kujitambulisha, alafu kisha tutaendelea. Karibu mama.
Asante.
Za uko tokako, umependeza.
Salama kabisa. Asante.
Okay, basi karibu jitambulishe.
Asante. Mi naitwa Diana Mlai. Ndo jina nilopewa na mama yangu.
Okay.
Lakini pia naitwa Mama Kevin Cash. Ni mama wa msanii wa kizazi kipya.
No. Okay. Wow, hongera.
Ndio. Asante.
Hongera sana kwa kweli, maana sio rahisi sana wamama wote kuwasapoti watoto wao kukubali kwamba mtoto wake aingie katika sanaa ya muziki.
Asante sana.
Ila baadaye anakubali kusapotiwa noti zikianza kuja.
Okay mama, moja kwa moja unaweza ukatupitisha tu kidogo, nini maana ya kipaji?
Kwa mimi ninavyojua kipaji ni kile mtoto anachozaliwa nacho.
Mm. Yes.
Naweza nikasema ni kitu anachokuwepo nacho mtoto ambacho kinakuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Okay, wow.
Yes, hicho ndicho kipaji ninavyojua mimi.
Okay. Sawa.
Okay, wow.
Yeah.
Sasa wewe umesema mtoto wako ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava na unamsapoti.
Ndio, ndio, ndio.
Tunajua jamii yetu na mitazamo hapo nyuma na jamii ambavyo inakuwa inatazama kwamba mtoto kuwa na kipaji cha uimbaji wa nyimbo za Bongo Flava ni kama uhuni na nini, anakuwa kama hajatulia na maadili.
Mm.
Wewe kwako hiyo unaichukulia vipi?
Kwangu mimi kipaji nakiona kama biashara.
Okay.
Ya, kipaji nakiona kama biashara. Kwa hiyo nikifikiria kwamba kipaji ukikiona ni bora kukiendeleza. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa kupitia kipaji.
Mm. Mhm.
Ndio, ndio.
Sawa, umesema kipaji unaweza mtu akazaliwa nacho na nini.
Mm.
Ulianza kugundua lini mtoto wako ana kipaji alichonacho sasa?
Mm.
Nimeanza kugundua siku nyingi sana. Nadhani akiwa na 5 years.
Okay.
Yeah, miaka 5. Sababu mwanangu alikuwa anaimba especially akiwa bafuni.
Mm. Okay.
Yaani akiwa bafuni anaimba, yani anaweza akachukua hata masaa 3.
Okay.
Anaoga bafuni, anaimba, anaimba, anaimba. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua unamfuata, unamgongea, unamwambia wewe, hebu acha kuimba, punguza au toka sasa kwa sababu muda unakuwa mwingi.
Mm.
Na
Ndio.
Ah.
Yeah.
alikuwa anaimba nyimbo gani za hizo za kibongo flava? Maana kama ni miaka 3 maana yake ni bongo flava hiyo, alikuwa anachanganya nyimbo zote atakayokuwa ameusikia tu siku hiyo.
Mm. Eh. Eh.
Kwa kweli mwanangu alikuwa anapenda kuimba sana nyimbo za Michael Jackson. Kwa sababu
Oh.
Ah.
nafikiri labda ni kwa sababu pia nilikuwa mimi pia nazisikiza sana nyimbo za Michael Jackson nyumbani. Kwa alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo za Michael Jackson, nyimbo za Westlife,
Ah. Mm. Okay.
R&B kwa ujumla, nyimbo za R. Kelly, yani hizo nyimbo za R&B za nje pamoja na hizo house za Michael Jackson.
Okay. Okay. Kwa hiyo mtoto mwenyewe alikufuata kwamba mama anataka sasa na mimi niingie moja kwa moja, au baada ya kuona vile ukasema sasa mwanangu tuende hapa tuingie kwenye hii tasnia?
Kwa hiyo hapo.
Hakunifata, na kama nilivyosema ni kwamba ni kipaji ambacho nilikiona.
Mhm. Mm.
Labda nirudishe nyuma kidogo. Mimi pia nina kipaji cha uimbaji. Sema tu sasa
Okay.
Ah, okay.
kwangu mimi kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ni tofauti.
Mm.
Ukiwa na kipaji wazazi walikuwa hawezi kukuelewa.
Ni kweli.
Inaonekana ni uhuni, yani unachapwa uende shule.
Eh.
Lakini nadhani mzazi wangu angeweza kuligundua hili toka kitambo.
Mm. Mm.
Nadhani ningekuwa legend saizi kama kina Red JD hivyo kila nani.
Yeah.
Yes. Lakini sasa of course alikuwa anajua kwamba napenda kuimba kwa sababu mimi tena ilikuwa ni too much. Mimi nilikuwa nikiamka asubuhi mpaka usiku nikitaka kulala.
Mm.
Unakuwa umeimba tu.
Muda mwingi yani nilikuwa ninaimba, naimba nyimbo za kanisani, nitaimba za shule, nitachanganya, nitaimba zingine nitatunga.
Mm. Mm.
Unajua eh?
Okay. Eh.
Yaani kuna ile unaimba mpaka nyimbo ya uongo unasikia wanamenyana. Nyumbani wanaambizana, a hii katunga, huyu
Hapo sasa ametudanganya.
Eh.
katudanganya huyu. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa mimi.
Lakini kwa sababu walikuwa ni waoga na walikuwa wanawaza kwamba labda ukiwa mwimbaji hivyo na nini utakuwa sio mtu.
Mm.
Yaani nadhani zamani hawakujua kama ni ajira baadaye.
Yeah. Yes. Yeah, ni kweli.
Yes, yes.
Nadhani wangekuwa wamejua kama baadaye ni ajira, sidhani kama wangeweza yaani kupotezea.
Mm. Eh.
Nadhani mama alikuwa akikaa peke yake anajua sijui nimweke, lakini hamna, atakuja ajikute ameharibika.
Eh.
Yeah, tulichelewa kwa kweli
Yes.
Tulichelewa kugundua.
kugundua, tulichelewa kugundua, I don't know niseme ni Afrika au ni Tanzania.
Mm. Mm.
Nadhani tulichelewa kugundua kwamba muziki sio uhuni, as muziki ni kipaji kama Na inaweza kuwa biashara kama biashara zingine.
Mm. Mm, ni kweli.
Sawa, kwa sasa hivi mmefikia hatua gani?
Yes.
Yaani hatua mliopo sasa unaona kwamba hapa mimi nimesupport, lakini ninapoona kwa kweli hatua hii niliyofikia ni hatua nzuri.
Mziki ni mgumu. Mziki ni mgumu. Kama anavyosema, baada ya kugundua kipaji cha mziki cha mwanangu, ameanza kuimba kwa kweli siku nyingi na shule hivyo. Akatoka shule, yani hata sekondari shuleni kwenye yani yeye ndo alikuwa performer mkubwa na mwimbaji. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule akaenda chuo, alivyoenda chuo sasa ndivyo alivyorudi. Sasa tukasema sasa now is the time anaweza akaingia studio kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo naweza kusema tumefika, tuko sio sehemu nzuri sana kwa sababu bado tunataka sehemu kwenda mbali zaidi. Tupo pazuri, tayari ndio hivyo tumeshatoa nyimbo mbili, ziko kwenye platform zote na zinafanya vizuri.
Wow.
Yeah, so tunaanza kuiona biashara.
Okay.
Sehemu nzuri ni ipi? Yani umetuambia hujafika. Sehemu nzuri wewe unafikiria ni ipi?
Sehemu nzuri ni pale sasa mziki uanze kutulipa, kwa sababu kuanzia sasa hivi tuna invest.
Uanze kuwalipa.
Yani tunafanya investment ndio.
Ah, bado mko mna invest.
Ili
Okay, sasa hapo mtaka nijue alikuwa na maintain vipi mtoto wewe kama mzazi kuangalia performance yake ya shuleni, lakini pia na kipaji chake, kwa sababu alikuwa anasoma lakini still bado anazidi na yeye kujisukuma kwenye kipaji chake kuendeleza kukiendeleza. Sasa kama mzazi alikuwa hapo anafanya vizuri shuleni na kwenye kipaji, au kuna sehemu moja ilikuwa hapo inalegalega?
Hapana, kijana anafanya vizuri sana pia, alikuwa anafanya vizuri sana pia shule. Lakini nachosema, ndio maana nasema hivi, kipaji ni kile kitu, yani it's a talent ambayo mtu anakuwa amepewa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa hiyo ina maana kufanya vitu viwili at once inawezekana.
Mhm.
Ni ule tu kwamba unampangia muda kwamba huu ni muda wa shule, huu ni muda wa kufanya talent, kwa sababu inawezekana. Sio kuimba tu, inaweza taka ni dancing club.
Mm. Mm, yeah.
Kwamba sasa huu ni muda wa kudance, huu ni muda wa kusoma.
Mm.
Huu ni muda wa let's say wa kuigiza, huu ni muda wa kusoma.
Mm.
Kwa hiyo amefanya vizuri, amefanya vizuri. Sijai kuona sapo ya chuo, sijai kuona keri. Kwa hiyo vyote ameweza kuvimudu vizuri.
Okay. Okay, wow.
Kwa hiyo ndio maana ikabidi sasa umkubalie na uende naye kwa kile ambacho sasa anakihitaji kwa sababu
Mm.
Yes.
anafanya vizuri.
Sio kwa sababu tu anafanya vizuri.
Mm.
Naomba tu niwatie moyo hata wazazi wengine, kwa sababu sio watu wote wana akili za darasani.
Yeah.
Mimi ninaamini hivyo.
Mm.
Sio tu unamlazimisha mtoto soma soma soma, lakini kumbe hana akili za darasani.
Mm.
Anaweza akawa ni mtoto ambaye anaweza akafanya biashara.
Mm.
Kwa nini kama unaiona kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufanya biashara, kwa nini usimpeleke kwenye masomo ya biashara akaja akasimamia biashara?
Mm.
Au kama unamuona mtoto hajiwezi kabisa darasani, hajiwezi kabisa, lakini anapenda kucheza mpira.
Mm.
Sasa hivi tumeendelea, tuna football academy.
Mm. Yeah.
Mpeleke kwenye football academy acheze mpira. Mpira watu wanalipwa vizuri. Kwa hiyo ni kwamba tu amekuwa pia akifanya vizuri darasani na akifanya vizuri kwenye talent. Lakini kama let's say angeweza kushindwa kufanya vizuri, angepata ile misingi ya kwanza ya kusoma na kuandika na kujua Kiingereza na basi tukaendelea na
Mm.
Sawa.
kipaji. Ndio.
Tumekuwa tukiwa tuna matamasha mengi sana Mwanza na hata Star TV juzi tulikuwa tuna tamasha hapo Furahisha. Kwa jinsi ambavyo unasema huko mnapambana, mnampambania mtoto na nini, na mimi pia nimekuwa ni mtu wa burudani na nimekuwa na matamasha mengi, nimefanya kazi kumbi mbalimbali.
Mm.
Sikuwahi kukuona au kumuona mtoto akiwa stejini anaimba.
Mm.
Wewe ni mtoto wako hutaki aimbe hizi sehemu za kawaida, unataka tu aende tu juu au inakuwaje hapo?
No, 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 no.
Taarifa mnakuwa mjazipata?
Usiseme, usiseme, usiseme,
Maana tuna matamasha, hata juzi tulikuwa tuna tamasha hapa.
Eh, lakini
usiseme.
Tulitegemea kumuona mtoto.
hukumuona.
Naomba nikwambie kitu.
Eh.
Usiseme kwamba ni tamasha la kawaida, hapana. Sisi bado ni wachanga na bado tunatafuta fan base.
Mm. Yeah, okay.
Hakuwepo, alikuwa Dar es Salaam.
Ah, okay.
Unajua kama unavyoweza kusema kwamba alikuwa Dar es Salaam na ndiko anakoishi kwa sasa, kwa sababu ni karibu na
Mm.
Burudani.
not burudani, karibu tuseme na ni karibu na facilities zote. Kuna studios, kuna hizi I mean kuna studios za kurekodi, kuna hao maproducer wakubwa na vitu kama hivyo.
Ah, yeah. Ah, okay.
Hakuwepo na huwezi amini, nililiona hilo tangazo. Ni nani alikuwa ametangaza? Ni Frankie.
Yeah.
Yeah, ni presenter Frank.
Mm.
Niliona nikamfuata. Ilikuwa ni issue ya Pepsi, si ndio?
Yeah.
Nilimfuata nikamwambia, akaniambia, "Oh, madam ungeniambia mapema." Nikamwambia sasa na wewe pia ungenijulisha mapema, ningeweza kumkatia dogo tiketi mapema.
Ndio
Mm.
Akaja akashiriki.
akaja.
Yes, kwa
Okay.
Ah.
hiyo hatukushiriki kwa sababu hakuwepo, lakini angekuwepo ningependa ashiriki na nilikuwa nimejaribu kuitafuta opportunity.
Kwa hiyo hiyo jibu sio kwamba hakuwe au hayuko Mwanza.
Hakuwepo, hakuwepo.
Sasa kwa hiyo zikitokea fursa ni kwamba ni lazima tutamuona kwenye majukwaa.
Yes. Ni kama juzi kulikuwa kuna ile Jembeka, ilikuwa ni Ni Jembe sijui ni nini.
Mm.
Walikuwa wanacheza PlayStation.
Oh, okay.
Niliwatafuta wale walikuwa wameandaa ile event na tuliweza kufanya pale. Yes, alipanda stejini akaimba and it was good, yeah.
Okay. Wow. Vipi sasa jamii ambayo imekuzunguka, labda mtaani kwako unapoishi, labda familia kwa ujumla, yenyewe ina mtazamo gani ama inachukulia vipi mama wewe kumsupport kijana wako, kuhakikisha kwamba katika matamasha yoyote yale labda anahudhuria, unampeleka katika studio ili kipaji chake kiendelee kukua?
Nauona sasa hivi mwamko wa watu kunisapoti na watu kujaribu kunielewa.
Mm.
Au baada ya kusikia yuko da.
No, najaribu kuiona ile sasa hivi support na watu kunielewa, lakini before naona watu walikuwa hawajanielewa.
Mm. Mm.
Lakini nimejaribu kuwaelewesha sana sana watu wangu wa karibu, nikaambia no, mimi najaribu kuipicture hii kitu tofauti zaidi, nikifikiria kwamba muziki ni biashara.
Mm.
Kwa hiyo na imani kabisa tunaweza tukatengeneza pesa kupitia muziki.
Mm.
Wamekuwa wakinisupport kwa kweli, marafiki zangu, watu wangu wa karibu, hata mama yangu ambaye ni bibi yake na msanii.
Yeah.
Huwezi amini amesubscribe YouTube account, anaangalia.
Mm.
Yeah, lakini kuna rafiki yangu mmoja alinitumia message akaniambia ametoka amempiga mwanae, kwamba mwanae amemwambia mama, naomba niende studio.
Mm. Mm.
Akampiga, nikamwambia umefanya kosa kubwa sana.
Yes.
Kwa sababu kumpiga mtoto, anasema hapana, mimi nataka asome, nataka awe daktari.
Mm.
Nikamwambia no, wewe ndo unataka awe daktari, lakini are you sure kwamba yeye anataka kuwa daktari?
Mm.
Kwa hiyo
Ni kweli changamoto pia.
wazazi wajaribu pia kuwasikiliza watoto. Mimi ni msikilizaji mmoja mzuri sana wa watoto.
Wa
Watoto.
Yes.
watoto.
Okay.
Sio mtoto wangu tu, hata watoto wa rafiki zangu wakiwa wamekwama, wakija kwangu wanawasikiliza.
Okay, wow.
Una watoto wangapi labda ukiachana na huyu?
Ndio.
Una watoto wengine au ni huyu tu peke yake?
Mimi na mtoto mmoja, lakini ni mama wa watoto wengi.
Ah, sawa.
Okay.
Yes, nina
Sasa
Ah.
watoto wengi sana ambao ninawagaidi, wengi sana.
hatuwezi tu kuwa na mtoto bila kuwa na baba. Labda baba yupo pia anasapoti au ashatangulia.
Kibaya kabisa baba mtoto wangu alishafariki miaka 18 iliyopita.
Oh, pole sana, pole sana, pole
Oh, pole.
Ya,
sana baba.
Pole.
nilishapoa, so napambana mimi kama mimi.
Napambana.
Okay, wow.
Yes.
Basi sisi, mimi kwanza nampongeza kwa kuweza kupambana, kwa sababu watu wengi, wazazi wengi wakishaondokewa wakiwa wajane, hata huu muonekano mzuri unaomuona hawana tena, ni kujitelekeza na nini na nini.
Sana. Yeah, sure. Mm. Yes. Mm. Eh, kabisa, hiyo ni kweli.
Lakini tunakupongeza kwa sababu we bado ni mama na bado unasimamia malezi ya mtoto wako.
Yes.
Mtoto wako unavyomuona na huu mwenendo wa mziki, amesha kuonesha mabadiliko yoyote? Maana saa nyingine huwezi kukaa naye tu studio kule, saa nyingine kuna wanasema kuna steam, eh?
Mhm.
Steam, eh?
Ya kuongeza steam, morali iongezeke.
Apige kwanza kidogo na nini. Vipi unamuonaje anapokuja kwako na anapokuwa ametoka studio, kuna mabadiliko ya kitabia?
Mm. Mm.
Inawezekana wewe unamtengeneza vizuri, lakini akienda kule anakuja na mabadiliko.
Mm.
Kuna sasa hivi kuna wavutaji wa madawa ya kulevya, bangi na nini. Vipi?
Kikubwa ni kumsihi tu na kumsihi kwa mifano. Unajua uzuri sasa hivi dunia yetu tuko kwenye utandawazi.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kuna watu tuliowaona ambao wamefeli baada ya kutumia hii mihadarati, wamefeli.
Mm.
Kwa hiyo ina maana unakuwa unamfundisha kwa mifano.
Mm.
Na kumwombea pia, kwa sababu mwisho wa siku bana, ujana una mambo mengi.
Mm. Ni kweli.
Maji ya moto.
Ya, ujana una mambo mengi.
Ile ya ujana na balehe.
Eh.
Yes, kwa hiyo najaribu kumsihi, kuongea naye na kumsihi kwa mifano.
Mm. Mm.
Lakini pia sijamuona kama amebadilika, kwa sababu nimeshabahatika kwenda naye kwenye session kama tatu hivi studio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nakuwa pale studio na mimi na record.
Okay.
As I said before, mimi pia nilikuwa na passion ya muziki.
Eh.
Kwa hiyo nikienda studio na mimi nafurahi kweli, nawaona wanachokifanya na kuwepo pale.
Ah. Mm. Mm.
Naona sio mazingira mabaya, kwa sababu kama wangekuwa wanajaribu kupretend ningekuwa nimeshakiona kitu kama hicho.
Mm.
Lakini studio, I don't know, studio za zamani labda za sasa hivi zimekuwa more advanced, lakini sijaona tabia mbaya sana sana, zaidi ya kupewa chai na maji.
Ah. Mm. Mm. Okay.
Na maji.
Ndio.
Okay, sasa vipi upekee wa msanii ama mtoto wako upoje? Maana kuna mwingine anasema mimi naimba nataka labda niwe kama Chino, nataka niimbe kama Diamond, nataka niimbe kama sijui nani Zuchu au niimbe kama nani. Wewe upekee wa mwanao ukoje? Kuna mtu ambaye anatamani kuimba kama yeye, afanane kama yeye, au yeye yupo kivyake kivingine ambapo tukiingia kule YouTube tunakuta mambo mengine ya kitofauti?
Kwa kweli Kevin namuona yuko kama Kevin. Yaani Kevin Cash yuko kama Kevin Cash.
Wow. Okay.
Ukipata nafasi unaweza ukajaribu kupitia nyimbo zake.
Mm.
Namuona yuko yeye kama yeye, anajaribu kutengeneza image ya kwake.
Mm. Mm.
Anajaribu kumtengeneza Kevin Cash ambaye ni Kevin Cash.
Okay.
Sio Kevin Cash ambaye ana Diamond ndani au ana Uchino, ana Mario, hapana.
Mm. Eh. Eh.
Namuona anajaribu kuitengeneza image ya Kevin Cash kama Kevin Cash.
Okay.
Kama yeye.
Anafanya sasa muziki wa aina gani? Kuna zuku, sijui rumba, kuna mapiano, kuna sijui nyimbo gani? Mm.
Wanaita nini ndo Afri, I don't know, ni bongo flavor, inakuwa ina ladha ya bongo flavor, lakini ni kama wanaita ni Afri mapiano sijui nini.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana ni ina flavor tofauti
Yaani ni wa
Yeah, tofauti tofauti.
tofauti.
kuchezeka hata kama una
Eh.
Yes, ni mziki ambao unachezeka. Yeah.
Okay, wow.
Basi ongera, lakini pia Jackie na kuna wazazi wamekaa wanatuangalia.
Mm. Yes, sure.
Wanaogopa haya maswali nilikuwa namuuliza, nilikuwa napata yale majibu wasikie.
Mm. Ndiyo.
Ameenda studio, ameona sio tabia mbaya zinazoendelea.
Mm. Yes. Mm.
Amejaribu kukaa na mtoto wake akirudi, anamuona hana tabia mbaya zinazoendelea.
Mm. Yes. Mm.
Unawaambiaje wazazi sasa ambao vipaji wanaviona lakini anasema mama yangu, yani aende aanze kuvaa mitepesho, aende aanze kufanya hiki, awe mwigizaji.
Mm. Eh, awe mwigizaji, ah ah.
Yaani wazazi unaweza ukawaambiaje kidogo ambao wana watoto wenye vipaji lakini tunaogopa?
Mm. Mm.
Mi nawasihi waendeleze vipaji vya watoto kwa sababu
Mm.
ninachoweza kusema, alafu hata hizi video tunazokuwa tunaziona kwenye TV
Mm.
ni acting, ni watu wanaigiza.
Mwigiza.
Mimi nimebahatika kuwepo kwenye video ya kwanza ya mtoto wangu.
Okay.
Yaani ni sehemu tumekaa, yani recording zinafanyika pale, kwa watu ukiona wanashikana, yani it's kwamba it means kwamba ni watu wote wanaona.
Mm. Yes. Mm.
Ndo kama hivyo nasema nimebahatika kushuhudia hiyo video ya kwanza na studio nimeshaenda naye kama mara tatu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninajaribu kuwasihi wazazi waviendeleze vipaji kwa sababu sio kwamba studio kuna mambo ya kihuni.
Mm. Yeah.
Waamini kwamba pia hata studio ni mahali salama, lakini kikubwa tu ni kuwasihi watoto kwa mifano, na mifano tunayo ipo ambayo itawasaidia.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo na wewe ukimwangalia Kevin unatamani abaki kuwa Kevin au unatamani Kevin awe kama fulani? Au bado na wewe uko na msimamo wako?
No, natamani ajitengeneze yeye kama Kevin Cash. Na kama sasa hivi tunahangaika kumbrand kama Kevin Cash, lakini sio mtu mwingine.
Mm.
Yes.
Aha.
Oh, sawa.
Okay, sasa vipi sana mafanikio yapoje katika kuendeleza kumbrandi, kutafuta jina kama Kevin Cash? Kuna hatua yoyote ambayo unaiona kwamba hapa ni stage sasa tunaenda au bado Kevin Cash bado tuko naye sisi kama sisi hapa?
Kevin Cash bado ndo kwanza kama nilivyosema mziki haujaanza kutulipa bado.
Mm.
Mziki bado haujaanza kutulipa, bado tunafanya investment. Ni kama unavyojenga nyumba kwamba lazima ujenge, ujenge, ujenge alafu baadaye uje upate wapangaji.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo bado tuna invest. Ni wito tu wa Watanzania kuendelea kutu support, kuendelea kusikiliza mziki, kuendelea kutusaidia, I mean, ni kutusaidia ndo kutusupport, eh?
Mm. Yes.
Waendelee kutusaidia kuwa na sisi bega kwa bega, tutafanikiwa.
Sawa.
Mafanikio tunayaona.
Okay, vipi sasa nyimbo zake anaandika mwenyewe au kuna mtu ambaye anakuwa anamwandikia yeye tu ni kutia vocal studio?
Naweza kusema kuna tofauti kati ya uandishi, uimbaji na uandishi.
Ni kweli.
Yaani hivyo ni vipawa viwili tofauti.
Okay.
Tunaongelea vipaji viwili tofauti.
Mm.
Lakini unapokuwa msanii lazima na wewe unakuwa una ideas za kwako kwamba labda nataka niimbe nyimbo inayohusiana na kitu fulani.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hata ukimpa mtu akuandikie lazima utamwambia no, nataka uandike hivi, labda ongeza hivi au ongeza hivi.
Mm.
Nyimbo yetu ya kwanza Kevin ameandika mwenyewe ambayo inaitwa Lolo, lakini hii nyimbo ya pili ameandika yeye na mwanangu mwingine ambaye wameshirikiana na ambaye wameimba naye, kwa sababu ile nyimbo ni wameimba watu wawili, amemshirikisha mtu.
Mm. Mm.
Yes.
Ah, okay. Sasa na wewe kama mzazi na wewe kuna muda unatoa idea, labda nataka sasa hivi uimbe labda kuhusu misitu. Labda sasa hivi nataka labda uimbe kuhusu Tanzania au uimbe kuhusu hiki, afu then wimbo ukatungwa, au ni wao kama wao wanakuletea tu idea kwamba mama, nina idea fulani hii hapa, unamwambia okay, endelea.
Hapana, yani kama nilivyosema mimi ni mwanamuziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyimbo yoyote kabla haijatoka rasmi lazima niipitie hata mimi.
Mm.
Lazima nipewe, nisikilize mama kuna demo, lazima niulize maneno, hili neno maana yake nini, labda hili neno toa, weka neno fulani. Kwa hiyo kabla nyimbo haijatoka hata mimi nakuwa nimesikiliza na kuna vitu ambavyo nimevinani.
Sawa. Basi sasa na labda swali langu ni kwamba upo Mwanza, Kevin Cash yupo Mwanza?
Ndio. Kevin Cash yuko Dar es Salaam kwa sasa.
Hayupo.
Kwa sasa.
Yani tunavyoongea yupo.
Kwa sasa yupo Mwanza, yupo Mwanza.
Tumekuja naye studio au hatujaja naye studio?
Au hatujaja naye?
Nimekuja naye.
Kama umekuja naye, jamani mpenzi mtazamaji wa Star TV, hatutaki kuongea sana ukasema Jeni naye inakuwaje?
Mm.
Kwani huyu ndio mwimbaji?
Ehe.
Tunataka tuone kwa sababu Kevin Cash yuko Mwanza na Mungu amesaidia, kumbe amekuja naye studio.
Yes.
Na kama kawaida msanii huwa hajiandai, msanii ni popote pale.
Eh, kabisa.
Si tumeelewana? Hivyo basi tunatakiwa tupate mapumziko kidogo, alafu baada ya hapo tumlete Kevin Cash hapa, wazazi muone hajalewa, hajakuwa teja na yupo na anaimba, tusikie, kwa sababu tunaelekea sikukuu ya Krismasi, burudani zaidi.
Mm.
Tupate burudani kutoka kwake kidogo tuweze kusikia, je, mama anachokisema ni kweli?
Mm. Yeah. Yaliyomo yamo au sauti ndo hamna?
Yaliyomo yamo. Yes, umeona? Kwa hivyo mama, jamani, tutaomba kwa sababu wewe ndio msimamizi wake na unamsimamia vyema.
Eh. Yes.
Kwa sisi kama watangazaji wa Mama 255 tuko hapa kwa ajili ya malezi ya watoto, lakini pia wamama kama nyinyi. Yaani unajua mimi niko nacheza tu hapa, yani mtoto amekuja ghetto akafanya nini? Akamix na umeona?
Aka have fun na wahuni.
Kwa hiyo alipokuja pale cheers nini nini mtoto, lakini alipokuja ghetto hamkufanya vitu vingine, mlijaribu tu kuchill
Yeah. Vibe nyingi. Aka have fun na wahuni. Baada ya hapo muda wa kuondoka akapewa laki ya sabuni.
Okay.
Ah, we Jackie ushai kupewa ukitaka kuondoka?
Oh. Rangi ya sabuni. Sasa kabla tujaendelea, tupe basi
Naam.
Aisee.
kionjo, tuimbie kabisa live hapa tuweze kusikia.
Aha. Sema namgharamia. Kwanza si bebi wangu namuhudumia.
Eh,
Ona sina kikubwa na vimia mia.
eh,
Asa nisipompa swata niibia.
eh. Hapo.
Kutoka auti mara moja, vipochi pochi vimkoba, vibukubuku vya soda. Ndo anavyopendaga kwa tukutuku boda boda, ama kwa miguu moja moja, kwa daradara ntamgoja.
Umeona eh? Wow, hongera sana.
Si tunapendaga.
Safi.
Ah, wow.
Jackie, huu wimbo nimeupenda kwa sababu unawagusa wale wanaume wasiohudumia.
Eh.
Umeona eh?
Kwa hiyo tumewagusa moja kwa moja wale ambao anamwambia njoo nyumbani alafu atoi chochote.
Wale wana moja kijana mdogo Alafu unakwenda geto, unatoka geto bila hata hiyo chochote.
Eh, eh.
Sasa unaona mtoto anasema ukija geto ukiondoka unaondoka na laki ya sabuni, yani kwenda kufua na nini.
Laki ya sabuni. Can you imagine?
Kadogo tu fulani hivi.
Eh.
Kwa hiyo jamani, wale wanaume msiohudumia, baby anatakiwa kuhudumiwa.
Mm.
Kwa hivyo umesikia kabisa, yani wimbo una maudhui mazuri ya kuweza kutuambia jamani tuhudumie.
Mm-hmm. Yeah. Yes, kabisa.
Karibu sana.
Karibu Kev.
Asante sis.
Watazamaji, sisi kwa Mwoji mama hapa, lakini akatuambia umekaa na wewe upo hapa studio.
Mm. Mm.
Tukasema kwa nini tusikuite hapa?
Yes. Sure.
Mimi leo nilikuwa nimemsindikiza mama kwa sababu mara nyingi yeye ananisindikiza mimi.
Mm.
Hata mara mwisho nilikuwa hapa.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo nafurahi pia mimi kumsindikiza sehemu kwa sababu pia ilikuwa ni talent yake pia. Kwa hiyo mimi mwenyewe na enjoy sana nikimwona kwenye movement zangu na vitu kama hivyo.
Mm. Okay, mama amekuwa ni mama wa aina gani kwako?
Kwa wa kisasa sana.
Mwana sana mama, si ndio? Yale mambo yenu.
Eh, eh, mpe maua yake mama hapa sasa.
Mama hana shida, yani ni
Sio kwamba shida hamna.
Mm.
Unajua ukisema shida hamna
ukizingua.
Yeah.
inakuwa ni uongo kwa sababu shida zinatokea ukifanya makosa, ukizingua na vitu kama vile.
Yes.
Lakini mama poa ambaye anapenda kukusikiliza wewe pia una kitu gani, kwa sababu hivi vipaji bana ni kitu mtu ambacho anakuwa nacho binafsi, lakini kuna wahitaji watu ili kuweza kuonyesha kipaji chetu.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana amekuwa ananisupport kwenye kipaji changu, ananisupport kwenye movement zangu, na nisingekuwa hapa bila yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ni mtu wangu mkubwa sana. Namuitaga ni Mungu wangu wa duniani.
Wa duniani.
Yeah.
Kipindi tunaongea naye hapa, tumeongea naye mengi sana ambayo kwa kweli sisi hatutaki kuyauliza tena, lakini mama kuna kitu kimoja ameniambia, lakini naomba nikupe huu mfano.
Yes. Mm. Mm.
Mfano umekaa hivi.
Mm.
Juzi kulikuwa kuna birthday ya Shilole.
Yeah.
Yeah.
Shamsa Ford akaenda na muigizaji ambaye ni mume wake.
Mm.
Yule muigizaji alipopata nafasi tu anamuona Diamond yule pale.
Mm.
Pale pale akamwambia, Diamond, umekuwa mtu mzuri, umekuwa ukisupport vijana kwenye upande huu na huu na huu.
Mm. Mm.
Tunakuomba na sisi utusupport
Mm. Yes.
katika hii tasnia yetu. Sasa umekaa hapo mara tap Diamond huyu hapo.
Mm-hmm.
Kwa sababu mama amesema kwamba wewe unaimba wewe kama wewe, lakini mimi
Mm.
Yeah.
ninachojua na wewe pia lazima uangalie wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa tunao, kuna Alikiba,
Yes, kuna viwango ambavyo unatamani
Yeah.
kuna Diamond, kuna nani.
kufika. Mm-hmm.
Imetokea Alikiba amekaa pale, Diamond amekaa pale.
Mm.
Mm.
Unaweza kuwaambia nini wale wasanii wakubwa kwa wewe? Wako wanatuangalia, kuna watu ambao wanaangalia, kuna watu wanaangalia vyombo hivi.
Yes. Mm.
Unamwambia nini Diamond? Kwa sababu tayari unatakiwa kutoka sasa uwe duniani.
Yeah. Kwa mimi sidhani kama nina kitu cha kumwambia, ila nina vitu vya kumsikiliza.
Sawa.
Mm.
Umeona? Kwa sababu ni mtu ambaye amenishinda vitu vingi sana, kila kitu tuseme karibia.
Mm.
Kwa hiyo nitajaribu kumsikiliza zaidi kuliko mimi kumwambia vitu. Kwa hiyo nitamwomba ushauri wake kama brother, na nitaweza kumsikiliza nyimbo zangu kama nitapata nafasi, kama brother kuna hichi na hichi na hichi, unaonaje?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitafurahi kupata ushauri wake zaidi kuliko mimi kumuomba support yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Yaani autamata support ya kufanya naye wimbo fulani, wimbo wako, yani hiyo, yani tunataka kujua hapo.
Hiyo natamani sana. Hiyo natamani sana, hiyo natamani sana.
Sasa hicho chimoshinda kusema hapa Star TV tuko tunaangaliwa na Diamond.
No, no, no. Ndio maana unajua msanii mkubwa kama yule ana protocol zake na vitu vyake, umeona?
Eh. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama anaweza tu kwa sababu umekutana naye ukamwomba utoe naye nyimbo.
Ah, hamna
Ingekuwa ni hivyo.
Yaani yule
Kevi, hamna. Yaani imetokea, sijui nikwambie, imetokea lunch hapo, umepata nafasi ya kwenda kula lunch na Diamond sasa hivi.
No, nakuelewa. Mm. Mm, mm, mm.
Ama msanii yote ambaye wewe unamkubali, ambaye ni mkubwa.
Mm.
Asa kitu cha kumueleza hapo, ukaongea naye ukapiga story moja mbili tatu.
Mm.
I'm very sure huwezi ukasema kwamba sina cha kusema, nikusikilize tu my brother, what are you saying na nini na nini. Hamna, lazima kuna kitu cha kusema.
Kwanza Diamond mimi ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana wakati naanza muziki wangu.
Unaona? Mhm. Yes.
Kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vikubwa sana katika nchi yetu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamwangalia muda mrefu sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ushauri wake wao, kwamba bana, unajua hata mtu tajiri ni bora ukamwombe tajiri ushauri au mwambie bana tajiri, unapataje hizi kazi, unapataje hizi mishemishe zako, unatengenezaje pesa, kuliko kwenda kumuomba pesa.
Mm. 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 Mm.
Ukimuomba pesa anaweza akakupa pesa lakini itakusaidia nini? Itaitumia itaisha tu.
Basi Jackie
Yeah, sure.
Lakini ushauri ni kitu kikubwa.
mimi amenijibu kabisa.
Ndio.
Alichonijibu pale nilitaka nitoe hii kidogo kwamba yani kwamba yeye ameshamaliza.
Mm. Yes.
Na bado.
Yani ni kwamba maisha haya kiukweli hatujamaliza, umeona eh?
Bado
Kwa hiyo
Bado.
sana.
unapokutana na msanii mkuu, kwa mfano mimi Jackie naendelea kujifunza.
Mm. You sure?
Nikikutana na mtu anafanya vizuri, mimi huwa niko chini pale kwenye mbawa zake na najaribu kumwambia
Yeah.
Yes.
tunafanyaje. Kwa hivyo mimi nakupongeza sana,
Fair.
Asante.
lakini nakuomba sana endapo utakutana na msanii mkubwa ambaye ametangulia. Unajua Jackie, unaweza ukawa unaimba umetanguliaga wewe ukaimba
Mm. Mm.
Mm.
lakini ukatoka.
Mm.
Ila unaweza kukuta huyu anaimba zaidi lakini hajatangulia. Hivyo basi ukikutana na Alikiba, Chino,
Yeah.
Yeah.
Mario na nani, yes.
Alafu wote makaka zangu wote hao
We jaribu kuwa unafanya nini?
Wow.
Jaribu kuwa unaweza hata kuwashirikisha, bana mimi na nyimbo hii hivi hapo huwezi kuweka kidogo kitu fulani. Yani jipendekeze kidogo.
tayari tushaandika nao nyimbo.
Sasa jamani, wasanii wakubwa, msanii ni huyu na mmemuona na
Yeah. Na nyimbo yake
Yeah.
mnamfahamu.
nzuri, video kali.
Sio kwamba eti ni mgeni.
Machoni mwenu.
Mm.
Mimi kama Genuine Mwanza hapa mnakuja tunakutana, ninawaomba sana mumsupport kijana wetu, anapenda kuimba, lakini pia mnamuona huko mnakutana ma studio na nini, basi mkikutana na studio huko yeye ameomba support tu hii hapa iwepo, kwa sababu Jackie huwezi ukawa mwenyewe.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe hapa nilipo ni kiongozi, lakini naangalia viongozi, na waangalia hao walioko nyuma yetu, tunao marais, tunao nani, kwa hiyo tunajaribu kuangalia wanafanya nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Yes, mimi tunafahamu kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Naam.
Ningependa nifahamu wewe kwa namna, kwa hatua zako unavyozipiga, ni kwa namna gani umeweza kuifikia jamii ambayo imekuzunguka?
Mimi jamii cha kwanza ukiangalia kusikiza muziki yangu yote ni muziki ambayo mtu yote anaweza akasikiliza.
Mm. Yes. Wow.
Yaani age yote anaweza akasikiliza na isimboa, haina maneno machafu, haina taswira mbaya, video zangu ziko clean hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi nilichofanikiwa bana ni kuweza kuwapa entertainment wananchi.
Kuwapa burudani.
Na kwa sasa hivi ndo nilichofanikiwa hicho, kwa sababu bado ndo kwanza nimeanza na miezi 5 tu kwenye game.
Oh, mitano afu huko mbali hivyo video kali hivyo.
Wow. Oh. Yeah, kali mwenyewe.
Yeah.
Unamwambia nini mama sasa?
Mm.
Mimi nampenda sana kwa sababu bana hivi vitu bana, muziki bana una changamoto zake nyingi sana, na mimi na washikaji zangu wengi sana ambao nimewakuta kwenye muziki,
Unampenda sana eh? Eh. Okay. Oh.
Mm.
ambao nimeanza nao muziki,
Yeah.
Mm.
lakini naanza kusema kama kuna difference ambayo mimi niko nayo.
Unaenda.
Kwa hiyo ni kumshukuru mama kwa kweli.
Yes.
Sisi
Yeah.
Okay.
tunamshukuru mama kwa sababu tunafahamu changamoto za kurekodi,
Yeah.
Yeah.
gharama na nini,
Mm.
Ni kweli
nini inaitwa location. Sasa yeye kama ameweza kufanya
sana.
Mavazi, sijui nini ndugu yangu.
location za maana hivyo, mimi kwa kweli pia namshukuru mama. Lakini sasa Christmas kesho unawatakia nini?
Sana.
Afu baada ya hapo unaweza ukatuaga tupumzike, afu tumpate mama.
Mimi wananchi bana nawatakia sikukuu njema na heri ya mwaka mpya.
Mm.
Ila tu wawe makini kwa mabarabarani huko wakati wanaendesha magari yao, wakati wameenda kwenye masherehe huko, wasilewe sana, don't drink and drive, vitu
Amen.
Yeah.
fulani tu hivi. Yaani kwa hiyo wawe salama tu, tuone mwaka unaokuja hivyo.
Mm. Nyimbo zake sasa tuzipate wapi?
Na nyimbo zangu mimi zipo kila digital platforms, nikiongelea YouTube, Spotify, Boomplay, Audiomack, kote kule you name it unazikuta.
Mm.
Unachotakiwa andika tu I am Kevin Cash.
Mm.
Utakutana na nyimbo zangu zote ziko pale ambao naongelea Lolo na Pesa.
Mm.
Ila kama unapata shida kuzipata nyimbo zangu unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu pale Kevin Cash, utakutana na linki ziko zote pale.
Wow.
YouTube pia video zipo.
Basi
Yeah.
Mm.
uko vizuri, umetisha.
Okay, basi tuende mapumziko mafupi alafu tukirejea tunamaliza na mama
Sawa. Na mama hapa.
Yeah.
hapa ambaye ndio meneja wetu.
Sawa.
Tuende mapumziko.
AM Ram on the beats.
My señorita, oh señorita, ikifika mida, let's drink some liquor. I go play my guitar, and I'm gonna make you smile, shine you up like a star. For you I don't lie. Tatizo jealous, tatizo jealous. Hata nkikuona na somebody nahisi kama unago. Tatizo jealous, tatizo jealous. Hata nkikuona na somebody nahisi kama unago. My lo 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 lo, my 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 lo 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 lo, my lo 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 lo, my lo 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 lo, my lo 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 lo. Hizi zinapigwaga na mlambo. Now I'm drunk in love, girl, I'm drunk in love. Shani zimata, got you blow my mind. Sweetie, my apple, pretty, my angel. Basi njoo kesho tucheze ananado na ulivyo mrembo, taikosaje pepo.
Jamani ndio hivyo. Yaani humu studio ungekuwepo ungemsikia mama alivyokuwa na yeye anaimba, eh? Alikuwa anaimba tatizo jealous.
Eh.
Mimi ndio nimeambulia hiyo. Kwa hiyo ni wivu ndio ile jealous imebadilishwa imekuwa, si ndio mambo yenu ya Kiingereza.
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
I say nani mama, tunakupongeza kwa kweli, sio tu uongo.
Mhm. Yeah.
Yaani ukiangalia video ni kali.
Yeah.
Watu walioshirikishwa wakali, idea mbalimbali ni kali.
Mm.
Kwa kweli mama akisema anasimamia kitu anaweza.
Yes, sauti ni nzuri. Yeah, kwa kweli. Sasa mama wewe
Hongera sana.
Asante sana.
unawaambia nini sasa hawa wazazi ambao wao Hawafuatilii vipaji vya watoto, lakini mwingine amefuatilia, amekijua kwamba mwanangu anaweza kuimba, umeona, eh? Lakini bado ana ile dhana na ile potofu ya kusema kwamba hapana, mziki ni uhuni. Mwingine labda amefuatilia, anaweza kuigiza, hamna, kuigiza ni uhuni. Unamwambia nini sasa mzazi kama huyu?
Natoa wito kwa wazazi wote na kuwaomba kabisa kwa mikono yangu miwili waendeleze vipaji vya watoto.
Mhm. Mm. Mm.
Dunia sasa imebadilika, tunaona sasa hivi vipaji ndo vinalipa kuliko hata elimu ya darasani.
Mm. Mm.
Naweza kucompare hata wacheza mpira, tukiangalia wacheza mpira wanalipwa hela nyingi sana.
Yes.
Watu hata hawakusoma kabisa, wamekwenda tu kwenye hizi academy wakajifunza wakafanya vizuri.
Mm. Mm.
Sikatai elimu, mimi mwanangu pia amegraduate ana degree huyo, lakini najaribu tu kuwatia moyo kwamba ukiona kipaji cha mtoto ni vyema kukiendeleza, kwa sababu mwisho wa siku hatujui destiny ya mtoto iko wapi.
Wow. Mm. Yes. Yeah.
Yes, Mungu amempangia kuwa nani baadaye. Kwa
Mm.
Sawa.
hiyo waendeleze vipaji.
Kesho ni
Mm.
Yes.
sikukuu ya Christmas, na usiku huu atazaliwa.
Yeah.
Unawatakia nini watazamaji? Labda una chochote cha kuweza kuambia?
Mm.
Mi nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Mm.
Wakristo wenzangu, twendeni tukasali.
Mm.
Yes, Waislamu pia karibuni majumbani tuweze kula pilau kwa pamoja.
Mm.
Yeah, na pia wawe makini barabarani kwa sababu tumeona hata hizi siku mbili tatu kumekuwa na ajali nyingi sana barabarani.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa hiyo waendeshe vizuri barabarani, wasitumie vilevi. Kama unajiona umelewa, ni bora ukapaki gari, ukachukua gari nyingine ikakufikisha nyumbani salama, kwa sababu mwisho wa siku familia zetu zinatuhitaji.
Mm. Okay, namba sasa ya kazi, labda mtu anataka kualike labda kwenye tamasha, mwalike Kevin Cash, au mtu labda anataka kuite mahali kwa ajili ya kufanya shows kama hivyo, namba ya ofisi sasa ni namba ipi mtu anataka kupata?
Ndio. Nakaribisha, milango iko wazi.
Mm.
Sisi kama navyosema bado tunakuwa, tunaomba sapoti ya Watanzania, tunaomba sapoti ya Wanamwanza.
Mm. Yeah.
Napatikana kwenye 0787 70 25 91, 0787 70 25 91.
Mm.
Hiyo ni kwa ajili ya biashara ya muziki pekee.
Wow. Karibu
Ndio, ndio.
Basi tunashukuru sana jamani, mimi nikupongeze sana, lakini
Jeni. Mm. Mhm.
Asante sana.
nampongeza sana Kevin kwa kuwa mwanamuziki lakini bado ana tabia nzuri.
Wow.
Tunaona kabisa malezi yapo, lakini pia
Asante sana.
Mm.
nampongeza kwa kuweza kukubali shule, kwa sababu unasema ana degree,
Yes.
Yes.
Mm.
kwa hivyo muziki upo na shule ipo.
Na shule ipo.
Kwa hivyo Kevin ana uwezo wa kuondoka hapa na kwenda nchi yoyote peke yake kwenda kufanya muziki wake na
Yes.
Yes.
akapunguza gharama za yani misafara, kwa sababu anaweza akasaini mwenyewe, akasoma mkataba mwenyewe na akausaini mwenyewe na akaenda kufanya show, asumbuki.
Yeah. Yeah. Mm. Yes.
Umeona? Hivyo basi wazazi wengine pia ni waombe tu watoto wapate elimu, lakini pia waangaliwe wana kipaji gani. Ni elimu na kipaji, hicho ni kitu cha msingi.
Mm.
Lakini mimi pia ninaomba niwatakie sikukuu njema kabisa kutoka hapa Star TV, kipindi cha Mama 255.
Mm.
Mwenyezi Mungu awajalie. Ninawaomba muwapeleke watoto wenu sehemu nzuri zenye maudhui ya watoto waweze kutembea na kurudi nyumbani salama. Umeenda wanne, mrudi wanne, sio muende wanne warudi watoto wawili, mmoja labda kadumbukia kwenye maji au mwingine labda akapata madhara fulani. Kwa kweli sitafurahia. Ninawaomba sana wazazi, kipindi hiki cha sikukuu tuwe makini sana na watoto wetu.
Mm.
Hakikisha kabisa wewe unasimamia jukumu lako la malezi. Usikubali kuwaacha watoto, mvua zinanyesha, watakwenda na mafuriko.
Mm. Mm.
Utakuwa una watoto ambao umewalea kwa muda mrefu, umemwachia dada aende akatembee nao. Ukiona una muda, una nafasi, kaa na watoto, tafuta muda mwingine utawatoa.
Mm.
Asante sana. Ukiingia Instagram andika Jane Wine, au andika MC Jane Wine. Napatikana hapa hapa Star TV Tanzania. Baada ya hapa tukutane Rufiji ofisini. Karibu sana Jackie, karibu.
Mm. Asante. Okay, nikushukuru sana mama, lakini pia hongera sana kwa malezi, hongera sana kwa support unayompa mtoto.
Asante sana. Asante sana.
Mungu akusaidie, lakini pia usiweze kufika mbali.
Amina.
Nikushukuru pia na wewe mtazamaji ambao umetenga muda wako kabisa maridhawa kuweza kutazama kipindi hiki cha Mama 255. Lakini kwa wewe ambao umeweza kutuma ujumbe wako hapa, Mungu akubariki sana. Nikutakie heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Yesu Kristo azaliwe ndani ya mioyo yetu, asizaliwe tu kwenye kula, kwenye kuvaa na kunukia na kupendeza, lakini ndani ya mioyo yetu Yesu Kristo azaliwe, azaliwe katika biashara, azaliwe katika ndoa, familia na kila eneo la maisha yetu, ili mwisho wa siku tuweze kurithi uzima wa milele. Mimi ninakupenda na ninakuthamini. Kipindi hiki, ingia YouTube, ingia Instagram, andika Mama 255, mzigo mzima utakuta huko pale tui umetulia. Mimi nakupenda na ninakuthamini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Bye.
Bye bye, sikukuu njema.
Asante.
Asante sana.
Yeah.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako. Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Tunapita angani.